Yani kukaa nacho kinahitaji mahesabu na tekniki. Mwanadamu ukienda fosi fosi, yani atakuumiza. Sasa hapa nasema tutafute kwanza ufalme na hayo mengine yote, wala msiwe na wasiwasi, Bwana atawazidishia. Tukasema lakini tatizo tulilonalo kizazi cha sasa kinatafuta sana kuzidishiwa, lakini hawataki kuutafuta ufalme. Yaani unaposema tafuta ufalme, maana yake yani mahusiano yako na Mungu yawe sawa, ili hata ukizidishiwa vile unavyozidishiwa visikuchanganye. So unajua kuna watu wanasema ili waione akili yako kama iko sawa, wanasema pata pesa tukujue tabia yako. Amen. So unajua kuna watu wengine ukimuona ni mpole ukafikiri ni upole wa kimungu, kumbe amenyenyekezwa na hali ngumu. Yaani hali ngumu imemfanya awe mpole, kwa sababu anaanzaje kuwa kimbelembele, si kuwa nini, hana kitu. Anakaa kwa shemeji, anakaa kwa mjomba, anakaa kwa ndugu. Hata hivi ninavyoongea ametokea kwa ndugu yake. Yaani hana uwezo hata wa kurenti house. Huo ujanja na utoa wapi? Hata nguo ni za kupewa. Kwa usione wakati mwingine anavaa oversize, hakuchagua yeye, kaachiwa na kaka yake, kaachiwa na mama yake, kaachiwa na dada yake. Sasa huo ujanja na utoa wapi? Lazima uwe mpole. Sadaka yenyewe atakayotoa leo kaomba, alafu tegemee huo mtu awe mjanja kwenye ibada. Anautoa wapi ujanja? Mwangalie jirani yako, muulize, huo ni upole wa kimungu au hali ngumu imekunyenyekeza, imekufanya uwe mpole? Sasa ili umjue mtu tabia yake, wanasema subiri apate hela, subiri mambo yamchanganyishie, subiri ajenge, apate usafiri, elimu, kazi, ndipo utakapojua tabia yake. Siku na wamama ni mashahidi, waume zenu kabla hawajapata hela walikuwa wastaarabu kweli. Yaani mnakaa kikao, mnajadili, hata mnajadili mpaka mboga mnunue ya aina gani, tununue sukuma au kabeji au nini. Yaani mlikuwa hamfanyi jambo lolote bila kujadiliana, mlikuwa mnaelewana, mko sawa. Mpaka ukasema mwanaume si huyu. Alivyopata pesa anaanza kufanya kazi kule Nairobi. Yaani yuko na kasalari kake kanaingia, na yeye ameshajua na ATM ni kitu gani. Umeionaje tabia yake? Ni yule aliye kwa mwanzoni au ni kiumbe kingine kabisa? Kuna wakati unamwangalia mpaka unasema ni yeye au anafanana. Amechange. Wanasema pata pesa tukujue tabia yako. Si unajua kuna wamama kama hana hela mpole kwa mume wake, anaitika hata mume akikohoa. Be, niko hapa, unasemaje? Mpaka unasema isee, katika watu waliooa wanawake wastaarabu ni mimi. Hana hela, mpe capital afanye biashara, pesa ichanganye, na yeye anze na kapochi kake kanakaa na fedha. We utaisoma namba. Anaanza safari bila taarifa. Unashangaa tu mtu anakunja begi, unaenda wapi? Kusalimia ushago. Mbona hukuniambia? Ili iweje? Unipe nauli au kama naenda kwa nauli yangu kuna haja gani? Yaani mpaka unajiuliza kiburi kinatoka wapi? Yaani unaomba chai anakuambia kwani wewe huna mikono? Unaomba chakula anasema bwana ukiona hapa vijapikwa nenda hotelini. Yaani ukimwambia kufua nguo anasema madobi wapo kwa ajili ya kazi hiyo. Unajiuliza hivi huyu ni yeye au kiburi kimeanza? Maana sasa amezijua saruni, amejua na yeye wanja, yani ameanza kupendeza, yuko vizuri. Mpaka anafika mahali anaanza, utasikia yani katika watu waliokosewa kuolewa ni mimi, nimebebwa na mtu hajulikani. Wewe nilikutoa huku ulikotoka, ulikuwa hujulikani, nimekuleta hapa mjini, ulikuwa unaogopa magari. Leo umeshazoea jiji la Nairobi, unaanza kusema mwanaume sio mimi kweli.
Niliwaambia kipindi kile, nyie wanaume msitupe picha za zamani za wake zenu. Muwe mnazitunza kwenye albamu, ziwe zinakaa. Siku akianza kiburi mfungulie, mwambie ona hiki kichwa chenye matuta ni cha kwako hiki. Mwambie huyu ambaye alikuwa anavaa silipa tofauti tofauti ni wewe. Mnatunza picha za sasa ulizomgharamikia. Leta zile za ushago wakati unaenda kumuoa. Kipindi kile unampelekea roshen, anasema hii nayo ni juice. Hakujua kama ni mafuta ya kupaka. Amesahau. Unakumbuka siku ile umempelekea sabuni ya paketi, anasema asante kwa biskuti. Unamwambia hapana, hii ni sabuni. Lakini leo hii amesahau kabisa ulikomtoa. Anaanza kusema wewe huyu mwanaume sio taipu yangu. Kweli? Wanaume, unazo picha zake za zamani? Huwa unazitoa mara moja moja, ziwe zina discipline kwamba kumbe nimetoka mbali. Huyu mwanaume amefanya, hata kama na mapungufu yake, lakini alikonitoa sikuwa mimi hivi. Amen. Wamama muko hapa? Una akili ya kuliko kurudia nyuma ulikotokea. Unakumbuka wakati unapojiangalia wewe na yule, mpaka unafika mahali unasema ni mimi huyu. Ni wewe. Huyo baba amefanya kazi kweli. Usione wakati mwingine anajinyima yeye kujipendezesha, lakini anataka wewe ung'ae. Sasa ndio unaanza kusema sio taipu yako kweli. Kwa hiyo wanasema pata pesa tujue tabia yako. Ndio maana wiki hii tulikuwa tunafundishana umuhimu wa kuwa close na Mungu wetu. Yaani Mungu awe kwenye maisha yetu ili hata tunapozidishiwa tusichanganyikiwe. Tujue mali zimekuja kuboresha maisha yetu, zimekuja kuboresha upendo wetu, zimekuja kuboresha mahusiano yetu. Fedha hazikuja kututenga. Yaani kujenga majumba makubwa yenye vyumba vingi hayamaanishi ndio tuwe na kiburi. Mwenzi akikosea kidogo, nahama, mimi nalala rumu ya 7. Nahama, mimi nalala huku, kisa tu mna nyumba nyingi. Mpaka wakati mwingine unawaonea wivu waliopanga kajumba kamoja, kwa sababu hata wakikosana hawana kwa kwenda, watapatana tu. Lakini hii mijumba mikubwa hii imeleta shida. Mwingine anaenda juu gorofani, mwingine anashuka chini huko. Mwezi mzima kila mmoja analala kwake. Ni shida. Ulileta nyumba ikupe furaha, imekutenganisha. Kwa nini? Umezidishiwa wakati mahusiano yako na Mungu sio sawa. Wengine mko na nyumba nyingi, uko kule nyumba, kule nyumba, zingine mmerenti, mna nini? Mkikosana kidogo tu, mimi naenda ile nani ya Mombasa Road. Anahamia huko. Mimi naenda kule Kariobangi. Yaani Mungu kuwapa nyumba nyingi hakumaanisha ndio mtunze kiburi. Yaani mulizidishiwa wakati ufalme haupo. Ndio shida iliyopo. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba haya mambo makubwa mawili, kwamba Mungu anapotuzidishia ya nini, yatufanye tujenge connection na yeye zaidi. Tulisema hapa kwenye semina, unapobarikiwa sana ndipo unapoongezewa maadui sana. Yaani watu wakuchukia bila sababu wanaongezeka. Na hao wengine usifikiri wanakuchukia hivi hivi, wanaenda mpaka kwa waganga. Na wengine kule ushago. Usifikiri wewe unapokaa Nairobi, si unajua kuna watu wengine ukisema naishi Nairobi utafikiri uko mbinguni, wanavyokuonea wivu. Kumbe hapo unapambana. Kumbe hapa Nairobi ni shida. Kumbe hapa Nairobi ni tabu. Nairobi cha bure ni salamu. Cha bure Nairobi ni salamu, lakini kila kitu unanunua. Ushago unaweza usiwe na pesa ya umeme, lakini ukaokota kuni ukapika. Hapa Nairobi unaokota wapi? Nairobi maji ya bure, labda ya kwenye mtaro. Lakini yote yanayokuja yale yana bili yake. Yaani ukiona kitu kinafanyika Nairobi ni pesa.
Lakini kule ushago hawakuoni hivyo kwamba unapambana, wanaona una kiburi, unalinga, una nini, mpaka wengine wanakuendea kwa waganga wakumalize. Lakini mimi nasema yuko Mungu aishie milele ambaye anakulinda na kukutunza. Kwa sababu kuja Nairobi hukuiba mali za watu, kuja Nairobi hujazulumu mali ya watu, ulikuja hapa kupambana. Mengine Mungu ameshakutendea miujiza ukiwa hapa. Watu wanakuona tu una drive, hawaoni unavyoaso, hawaoni unavyosota, hawaoni kwamba hata magari mengine ni ya mkopo. Usione watu wanaoendesha tu gari polepole, wengine ni kamkopo. Anajiuliza haka kakiharibika, kenyewe sijakamalizia deni. Wewe unabaki na kupiga mihodi pini pe pe pe, pita huko, mimi naendesha kamkopo bado. Ndio. Wangapi mnamiliki magari? Mna magari? Sasa kama unyoshi mkono na tumepaki pale utalipia. Hallelujah. Umemaliza? Au unadaiwa? Ni kagari ka mkopo au umemaliza? Lakini ukienda nalo ushago hawajui kwamba unadaiwa. Wanasema na magari, ana nini? Kumbe mwenzao unadaiwa gari, nyumba umerenti, vitu mbali viko hapo, roni za wanafunzi, sijui vitu gani vimekulemea. Sasa wanapokuomba matumizi ukasema sina hela, wanasema hapana, ni kiburi. Hana hela wapi? Hana hela wakati ana drive. Wasio na hela wanamiliki magari. Wao wanafikiri kila anayemiliki gari ni tajiri. Gari ni usafiri tu. Gari ni kifaa cha kukusogeza kupeleka mahali. Gari sio utajiri. Amen. Sasa kama hivyo vitu vyote vimeshafanyika na watu wanakuonea wivu, wanapanga kwenda kwa waganga wa kienyeji wakumalize, na wewe mambo ya kiroho yako mbali na wewe, usalama wako ukoje? Usalama wako ukoje? Watu wanaokuwazia mabaya ni wengi, ni vile tu Mungu amefunga usiwaone. Wengine hivi naongea, wako kwa mganga wanataja jina lako. Mganga anawaambia nani? Wanataja jina lako. Mganga anavuta nafsi yako. Bahati mbaya kwamba wanatafuta jina la mtu aliye ndani ya Kristo Yesu. Hawatalipata jina lako. Wataita na kuita, lakini nafsi yako haitavutika, maana imefunikwa, imelindwa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuwepo kwako hapa uko ndani ya security. Haya maombi tunaomba Baba kulinde, hayaendi hivi hivi. Uko ulinzi ulio juu yako, wako malaika wanaopanda na kushuka wakikulinda. Wakati mwingine tumaombi twako kweli ni kilo 1.5, lakini kuna maombi ya watu yanakusaidia. Siwe mwenyewe unaijua maombi yako yalivyo. Kilo 1.5 ni kwenye chakula tu ndio nakumbuka kuomba. Na asubuhi wakati mwingine unakurupuka hata bila maombi. Ukikoswa koswa na boda boda barabarani ndio unakumbuka Yesu. Lakini bado kuna maombi ambayo yanaombwa hapa kwa ujumla wake na wewe unaangukiwa nayo. Unajua nilikuwa nawaambia watu mahali fulani na kufundisha somo la utoaji. Nikawaambia kuna umwagiliaji wa mvua na umwagiliaji wa kumwagilia na bomba. Umwagiliaji wa mvua, mvua inanyesha na mahali pasipo na mazao. Yaani iwe porini inanyesha, iwe shambani inanyesha, wote mnapata. Hayo ndio maombi ambayo pastor anaombea hapa. Lakini kuna maombi specific kwa mtu ya umwagiliaji. Yale huwa yanaombwa kwa watu muhimu. Si sasa hivi tutakuwa na utoaji hapa. Kuna wewe utoaji wa mvua, pastor atakusanya hapa, kusanya, kusanya. Lakini kuna watu wataenda ofisini wako na 100,000 yao ya Kenya, nasema niongezee kwenye uwanja. Wewe unategemea huyu ataombewa maombi kama mtakayoombewa hapa? Huyu lazima muamshe mchungaji usiku. Huyu mchungaji anaikumbuka ile laki mpaka anasema usingizi, tulia kidogo, nataka kumwagilia mtu hapa. Linatajwa jina lako specific. Lakini ziko zile sadaka za wengi, Baba wabariki watoto wako, na zenyewe utabarikiwa, Na zenyewe utamwagiliwa, lakini ni tofauti na mche kwa mche. Amen. Huko hapo nanisikia? Mimi naombea watu wote. Wote. Baba babariki watu wako. Baba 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 baba. Nawaombea. Lakini unafikiri navyomuombea mtu aliyeninunulia gari ni sawa navyokuombea wewe? Mimi sio mnafiki, nikwambie ukweli. Huyu lazima aombewe maombi maalum ya umwagiliaji. Naombea mpaka kuku zake. Kwa sababu alifanya kitu specific ambacho sikukitarajia. Amen. Kwa hiyo kuna maombi ya ulinzi ambayo unayapata kuja kwako kanisani. Ndio maana kufika kwako hapa sio bure. Kuna vitu unaondoka navyo katika ulimwengu wa roho. Yako matamko pasa na tamka hapa hayaanguki bure, yanakuangukia na wewe. Kwa hiyo hata kama ushago watu wanashughulika wakumalize, ndio maana una survive. Kuna watu wanakupigiaga simu, unaendeleaje? Unasema salama. Wanakuambia salama Kabisa kabisa. Na watoto salama. Unajiuliza kwa nini huyu mtu anauliza mara mbili mbili? Kumbe alishughulika, lakini anashangaa unadunda uko sawa. Anashangaa uko salama. Watoto wako wako salama. Wapendwa, ngoja nikwambie maneno ambayo inawezekana ulikuwa unajisahau. Tunazungukwa pia na maadui wengi. Lakini mbali na maadui wengi, tunazungukwa pia na jeshi kubwa la malaika wanaotulinda. Hivi mwahi kufikiria wewe mpaka leo uko hai, uko hapa? Unafikiri ni kitu rahisi? Unafikiri ni kitu rahisi? Mpaka pale ofisini kwako kuna watu wanakuonea wivu. Mpaka mahali unapofanya biashara wateja wakiingia kwako mtu anauma meno. Yaani kuna watu wanatamani usiwepo duniani wakufute. Lakini hafutwi mtu kwa sababu tuko chini ya wingu. Tuko kwenye wingu linatembea na sisi. Kwa hiyo pointi yetu ilikuwa kweli kuzidishiwa ni sawa. Lakini ukiwa unazidishiwa ukiwa na akili timamu, unazidishiwa ukiwa na uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu ukizidishiwa bila nguvu za Mungu kwenye maisha yako, huko kuzidishiwa kutakutesa. Ndio maana wale waliohudhuria semina tukasema yako mambo matano ambayo kama hujajenga ufalme wako wa Mungu ndani yako yatakutana na wewe. Tuliyatoa wapi? Tukapata mfano wa mfalme mmoja aliitwa Rehoboamu. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati 12 mstari wa kwanza na wa pili. Ndio tulikuwa na ufunuo huo wiki hii yote, kwamba huyu naye wakati anatafuta kiti aliamua kuwa karibu na Mungu. Makuhani walikuwa marafiki zake, wanaomba kwa sababu walipambana kupata hicho kiti. Sulemani alikuwa na watoto wengi, kila mmoja alikuwa anapambana na yeye akapambana sana, lakini Mungu akamsaidia. Alipoona Mungu amemsaidia, mstari wa kwanza anasema alipoona Rehoboamu ufalme wako umethibitika, amepata nguvu, akaiacha Torati. Alipoiacha Torati, na Israeli nao wakaacha pamoja naye. Na walipomwacha Bwana, Biblia inasema Mungu na yeye akaondoa ulinzi wake. Alipoondoa ulinzi wake, ndipo mfalme kutoka Misri, mfalme wa kipagani, akapata taarifa. Alipataje? Shetani anajua. Unajua shetani naye ana connection na watu wake. Hujawahi kuona mnaongozana wawili, wadada wawili, maraya anaitwa, wewe ambaye sio maraya unapita. Nani aliyewaambia kwamba huyu ndio mwenye shughuli yake? Nani? Kuna connection. Kuna vitu vinavutana. Amen. Kuna vitu vinavutana. Ndio wako wale ambao wanasema ngoja ni test mtambo. Lakini wako watu ambao wanajua hapa na uhakika hapa kuna connection kati yangu na yeye. Amen. Shishaki akajua hapa hakuna Mungu. Akapanda na jeshi lake, wakanyang'anya vitu vyote vya thamani, wakaondoka navyo. Ndio tukasema kama Mungu amekuzidishia, umepata neema na baraka, Mungu amekupa vitu vingi kwenye maisha yako, lakini kama ufalme wake umejitenga naye, hujautafuta ufalme kwanza, hata hivyo ulivyozidishia havitakuongezea furaha, vitakuongezea mateso.
Rehoboamu akanyang'anywa kila kitu. Kwa hiyo tukasema shetani na yeye akikamata fahamu zako, hizo mali ambazo Mungu amekuzidishia, utafirisika. Yaani shetani atakufirisi, familia yako itaishi maisha ya tabu wakati una fedha, lakini haziwezi kufanya kazi hapo. Unajua Belshaza aliambiwa ufalme wako umegawanywa, wamepewa Wamedi na Waajemi. Alipokutana ya maneno ya Menemene na Tekeli na Peresi, kwamba ulipomwacha Bwana ukatumia vyombo vya Bwana kufanyia mambo yako machafu, kitabu kile cha Danieli 5:22 na kuendelea, anasema Mungu ameuchukua ufalme wako na kuwapa watu wengine, umegawanya. Na wewe kama Mungu atakuzidishia baraka, si unaziona baraka ulizo nazo, lakini hizo baraka zinalindwa kwa wewe kuendelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Ndio maana nisema safari si warushi mawe, safari sipigi nyundo. Nimekuja kukutia moyo wewe ambaye hujaacha kanisa, pamoja na baraka ambazo Mungu amekupa, pamoja na neema ambayo Mungu amekupa, hujaacha kanisa. Leo uko hapa kanisani, wakati wenzio wamekaa kwenye viti virefu wanaagiza waiter, we uko hapo naimba, uko hapo naomba. Sio kitu rahisi. Akamwacha Mungu, we usimwache. Rehoboamu alileta majanga. Sisi Kiswahili cha Tanzania wanasema mchuma majanga hula na wakwao. Yaani unayatengeneza matatizo alafu hayaishi kwako, unashirikisha na wakwao. Mchuma majanga hula na wakwao. Yaani kuna vitu unaweza ukavifanya ukafikiri ni cha kwako mwenyewe, lakini kwa kuwa ni jambo baya litawadhuru na wasiohusika. Wataingia kwenye hiyo shida. Hujawahi kuwaona watoto ambao nilisema hapa wanateseka wakati baba yao ana hela? Kwa nini? Shishaki alipokamata uchumi wake anateseka yeye mpaka watoto wake. Watoto wanaishi maisha magumu wakati baba yao una pesa. Wanalala mahali pa hovyo wakati baba yao una pesa. Mke wako anateseka wakati mume wako ana pesa. Mume wako anateseka wakati mama una pesa. Yaani pesa zimekamatwa, hazinufaishi familia, zinaleta mateso na maumivu. Nimesema hapa kwa wale ambao hamkuwepo, na nyie pia muondoke na kipande chenu. Nimesema hapa hakuna kitu kinauma unachuma pesa na mwenzako alafu anakuja kula na watu wengine tu. Unajua inauma. Una mume wako umevumiliana naye wakati hana kitu, leo amepata, wewe anakuacha, anaenda kula na mipango ya kando. Inauma, ni maumivu. Anarudi nyumbani kalewa chakali mbwi. Na unajua hakuna pombe zinashuka na mvua, lazima akatumia pesa. Pesa ambayo ilikuwa iwe ya familia, ameenda kula na watu wengine, kaagiza nyama choma, kaagiza vitu gani, wakati watoto nyumbani wanakula sukuma, wanakula ile mama pastor alisema nini ile omena ambazo hata hazina mafuta, hazina vitunguu, zimechemshwa, zinaogelea kwenye maji, zimetoa macho. Watoto wanaziogopa, mami nani angalia, anasema chukua. Lakini baba ameenda kuchomesha nyama kwa watu. Amewapanga wanaume wenzio wanakula nyama choma, kitimoto, nguruwe, nini. Hajawahi kupeleka watoto wake kuchoma nyama. Unakumbuka mara ya mwisho kupeleka watoto wako wakachome nyama? Unakumbuka lini? Unakusanya wanaume wenzako wazima, twende na hera. Unajionyesha kwa watu wakati familia yako inateseka. Ukarimu gani ambao hauanzii nyumbani? Saa nyingine wapeleke, kuna kijiwe fulani kiko mahali fulani wanachomaga nyama ya nguruwe, wanachomaga nyama za mbuzi. Kusanya watoto wako, waambie mama, leo hamna kupika mchana, tunaenda kule. Vitoto angalau vikanusa nusa harufu vile nyama, vinarudi nyumbani viko sawa. Kuna familia nitakuwa na watoa out. Sasa wewe watoto watoi out, hawajui namna gani, hawajui hata swimming pool ziko wapi, hawajui kuna kuogelea namna gani, wanaangalia tu kwenye TV. Hey, hey, hey. Wakati swimming pool ziko hapa hapa. Wangapi mko na watoto? Nyosha tu hata kama uwatunzi. Sasa tufanyeje? Unawatoaga mara ngapi kwa mwezi au kwa miezi? Unawatoaga mara ngapi kwenda out? Na wao wakacheze michezo.
Na wao wakaogelee, na wao waenjoy, waseme tunakushukuru baba, baba yuko hai. Unajua kuna watoto wanaishi na baba, lakini kiukweli ukiwapeleka maabara ni yatima. Wanaishi na baba aliyekufa ingawa anatembea. Yaani hawaenjoy uwepo wake. Amen. Ndio. Sasa unafikiri nisiposema na wewe, watoto wako wanaweza kusema na wewe? Unajua watoto wako unavyoishi nao wanafikiri ndio lifestyle. Kumbe sio kweli. Baba yenu ni mchoyo, ni mbairi, hawajali. Jamani, kuna wenzako wanatafuta watoto usiku na mchana. Siku hizi wamekuja wale wa kununua, watu wamenunua watoto. Wewe wa kwako wala wanakujaga tu mpaka unaweka speed limit. Alafu Mungu amekupa neema, hawa watoto na wachezea chezea tu. Tofauti ya watoto yatima na wewe ni nini sasa? Kuna wakati watoto wanawaza mawazo ambayo hayakustahili kuwazwa. Kwamba Mungu, hivi hukuona mahali pengine pa sisi kutokea mpaka tutokee kwa huyu? Yaani hakuna yote, wanaangalia wale wazee wao wengine wa pembeni, wanaangalia majirani wanatoka na watoto zao, wanasema Mungu, yaani ukuona kiuno hicho kwamba ndio tungetokea mpaka hiki. Hebu tuulizane tu ukweli. Leo mimi nahubiri polepole kama Bishop Masinde. Tuhubiri tu, tuulizane ukweli. Kama tungewapa watoto wako fomu, tuseme jaza, mungetamani muzaliwe kwa baba yupi? Wangekujaza wewe? Wangekujaza wewe? Au unasema kwa kweli wangejaza jirani, wangejaza sijui nani, wangejaza nani? Kwa nini? Kuna haki zao zimeporwa na Shishaki. Kuna haki zao Shishaki amezichukua ambazo waistahili kufaidi. Unajua pia kuna advantage kuzaliwa kwa baba mwenye fedha. Kuna advantage kwa sababu sio vitu vyote lazima usome, vingine unaviona tu kwa macho. Ndio maana watoto wa mjini wanafaulu sana kuliko kijijini. Kwa nini? Kwa sababu mjini sio kila kitu wanasoma, vingine wanaona. Huwezi kumuuliza mtoto wa mjini rais wa Kenya ni nani, wakati wanapishana naye kila siku. Wanasema si huyu nani Ruto, si ndio yeye anajaza. Lakini wa kijijini mpaka kumbuke gazeti, niliona picha. Amen. Ndio. Mtoto wa mjini ni rahisi kumwambia chama kinachotawala sasa ni chama gani? Sasa hii si ni hiki wanakiimba kila wakati, chama cha Ruto, chama cha upinzani, chama kikuu. Wanasema ai, hawamjui Raila hawa. Hawajui kwamba ile nani Azimio. Kwa hiyo wanavijua vitu sio kwa kufundishwa. Wanaviona. Kwa hiyo kuna advantage watoto wako kuzaliwa mjini alafu kwa baba mwenye fedha. Alafu sasa watoto wako wamezaliwa kwa mtu mwenye hela lakini hawaenjoy. Wanakapea kamoja kakwenda shule, kaptura na shati. Akinyeshewa na mvua anaanika kwenye moto, maana kesho anatakiwa kurudi shule. Hana pea nyingine, hana. Viatu anakapea kamoja. Kikipotea kimoja mtatafuta mpaka tawaomba. Kiatu kimoja sikioni, mnainama kwenye nani, hamwezi kuchukua, achana na hicho, chukua kile. Kipi? Hana nicho kimoja. Hai. Jamani, watoto hawawezi kuja kujitetea. Mimi ndio mtetezi wao. Na kichwa chako kilivyo, huwezi kuambiwa na mtoto. Lazima kikutane na mbabe kama mimi ambaye sikuogopi. Kwani nakuogopea nini? Na kunyoosha hata ukichukia, chukia, lakini nyundo umezipokea. Hivi naongea, unaanza kuangalia namna gani unawatriti watoto. Watoto wanaishi maisha utafikiri walitekwa na Alshababu, wako hapo nyumbani. Hawana uhuru. Hawajimwagi. Katoto akitaka hawezi kuomba pesa kwa baba, kanabaki tu kana kuangalia. We nini? Nini? Kanaenda kuongelea kakiwa mlangoni. Pesa matumizi huko kanatoka nje. Maana kanajua kakiwa karibu hakapokei pesa ila kofi.
Unafikiri mi benki yako? Sasa ulifikiri benki yake ni nani? Alijileta yeye duniani, alijaza fomu. Si wewe ndio ulimforce kuwepo duniani? Lazima tunzwe, alindwe na wewe. Acheni na vile viswahili vya kila mtoto akizaliwa anakuja na furushi lake. Kutoka wapi? Husomi mambo ya Mungu. Kabla hajamleta Adamu, alianza bustani kwanza. Kaiweka hapo. Adamu alipoumbwa aliwekwa kwenye bustani. Sasa wewe unazaa watoto unaweka kwenye mawe wapambane na hali zao. Wengine ndio wale Mungu amewajalia unazaa asubuhi na jioni. Halafu hujui watalala wapi, watakula nini, watajifunika nini. Tutoto natupanga tutoto tutano kwenye kitanda kimoja. Sio fair. Usingizi ni starehe. Usingizi unatakiwa una ugugwa kwa kupeleka mguu juu, kwa kujikunja, kwa kujitanua. Sasa vitoto vimepangana. Mama ndo anakuja kuamua kesi. Mama, huyu amenigusa. Sasa unataka fanyeje? Kakitanda ndo kwako. Mama, huyu anapumua. Sasa ulitaka ulale na maiti? Maana kitanda kiko hapo hapo. Ndio maana wenzetu Ulaya walikuja na sheria kuyakamata mababa na wamama ambao hawana akili. Mama akiwa na mimba wanakuambia masharti. Kabla katoto akajazaliwa, tuone kitanda, tuone hiki, tuone hiki, rumu yake imeandaliwaje. Anakuja mtu na fomu kukagua. Kama hujatekeleza, atakapozaliwa mtoto uendi naye nyumbani. Kwa sababu mtoto wanasema sio wako, amepitishiwa hapo, lakini mtoto wa serikali. Muulize jirani yako, ungekuwa na watoto wako kweli wewe kwa jinsi ulivyo? Yaani mama anajifungua, hakuna maandalizi, hakuna kinachoendelea. Hata kwenye gari lako tu pale hakuna siti ya watoto. Vitoto unaendesha huku unashikilia, yani. Unawapakia watoto hapo mbele, unawaambia jishikilie, utatokea dirishani. Atatokea dirishani afanyeje? Hey. Wengine ndio sisi ambao watoto tunalala nao hapo hapo. Vitoto vinalala hapo hapo. Tutoto tuko hapo. Tunalala upande huu na nyinyi upande huu. Mnaniangalia nini? Shida nyinyi wa Kenya mnaenda mbali ambako mimi sijasema. Mimi nimesema tu watu wanalala paka kitanda kimoja. Sasa hiyo mengine unawaza wewe, mimi nimewaza nini? Unajua usijifanye wewe ni mhubiri kuliko mimi. Vinginevyo Misheri asingeniita hapa. Mbona unaongezea ambayo sijasema mimi? Nimesema tu hapo. Sasa wa Kenya, muulize jirani yako nawaza nini? Mkemee jirani yako, mwambie acha ujinga, mchungaji haonya nani, acha ujinga. Amen. Punga mikono kama unanielewa ninachokisema. Maana yangu ni kwamba yani hizi mali tunazoziomba, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa ya Wakristo wote ni kusikiza kwenye redio, nabii gani anitabirie? Yuko huko anatabiria, anaenda. Yuko huko anaenda. Ndio maana unakuta kuna sura zingine unaziona kwenye TV kila kona, kila kona, kwa nabii huyu ipo, kwa nabii huyu ipo, kwa nini huyu ipo. Hata hivi hapa tuko hapa kwenye ibada ipo, jioni utaikuta kwingine ipo. Yaani inahangaika, inachotafuta kuzidishiwa. Atabiriwe ongezeko la mali, ongezeko la maisha, ongezeko. Mimi sikatai, endelea kutafuta. Lakini unatafuta ukiwa na Mungu. Ukivipata hivyo vitu, familia ndio itafaidi. Kwa sababu Shishaki akikamata moja, tumesema na firisi, ana direct mali mahali ambako hakukuwa kwenyewe. Mbili, anaharibu mahusiano. Kuna watu mali zimekata communication ndani ya familia. Hawana mahusiano mazuri. Hawaongei. Baba na mama na watoto, yani wanakutana jioni, utafikiri familia ile, nyumba ile ndio stage.
Mabasi yakizunguka huko tukutane kwa stage. Hakuna mawasiliano. Communication imekatika. Lakini amani na furaha havipo. Yaani wana mali lakini hazijawaongezea furaha. Umetafuta kuzidishiwa kweli, umeombewa kweli, kweli umepata, kweli nyota yako imepatikana. Si siku hizi watu wanatafuta nyota. Muulize jirani yako, ya kwako inakaa upande gani? Maana unasikia nyota yako imeibiwa. Ehe, kwa hiyo leta 100,000 nikairudishe. Kwa hiyo hiyo 100,000 ni fair ya kwenda kuichukulia. Yaani dunia hii kuna watu akiona akili yako imezembea. Mwangalie jirani yako, mwambie mbona unaonekana kama una akili, wanakuwezaje? Yaani kirahisi tu unaibiwa tu, kirahisi tu unaibiwa, kirahisi tu na akili zako zote. Nyota yako iko somewhere naiona. Si nichukulie? Hamna. 100,000 kwanza. Yaani baada ya kusema 100,000 yako iko mahali somewhere naiona, anasema nyota yako. Wakristo safari mtaibiwa mpaka mwitikabe. Kwa sababu ujinga mwingi. Sasa hivi yani utapeli ni mwingi mno. Na kwa kuwa mnatishika, kwa wanachofanya ni kuwatishia. Mungu ameniambia wewe usipotoa 100,000 utagongwa na gari. Amen. Ni sawa, wamekuombea, neema imekuja, lakini hiyo neema imeleta furaha kwenye familia. Familia nyingi hazina furaha. Nataka nikwambie, ni ukweli kabisa. Familia nyingi hazina furaha. Watu wanakaa mle ndani utafikiri wanaandika case statement polisi. Lakini mtu yupo kwenye sebule yake. Mama yuko kule amenuna, baba yuko sebuleni amenuna. Mama akipika chakula kinaletwa tu hapo kinatupwa mezani, utafikiri misahani inapangwa nkocha nkocha nkocha, alafu anamwambia baba tayari. Baba anasema sawa. Yaani wanaishi mle ndani kikatili katili. Wakienda kulala na kila mmoja soga huko, soga huko. Mwenzake akikoroma kidogo unakoroma. Unangorota kama generator la kanisa. Ni shida. Maisha wanaoishi mle ndani, yani huwezi kuamini, ni kama wafungwa waliofungwa selo moja. Lakini hasa unajiuliza, lini utakapokuwa na furaha na familia yako? Lini? Maisha yetu yenyewe haya mafupi. Ukiishi miaka mingi sana 80, ukizidisha 90. Alafu una miaka 50, 60, huna raha. Utakuja kuipata lini? Lini utakapocheza na mwenzako ndani? Lini? Lini mtakapocheka mkalishana, mkakumbushana, mkalishana? Lini utakapomlaza mwenzako kwenye magoti akarara, ukambeba kumpeleka kulala? Lini? Lini utakapogeuka wewe ndio dawa ya mosquito? Yaani kufukuza mosquito wasimng'ate mwenzako. Lini? Lini mwenzako ataona busu kwenye shavu mwa? Lini anaangalia kwenye filamu za Kifilipino ndo anaona huko watu wanabusiana mwanza? Ai jamani, yani nione tu Baba Samueli, Baba Sara amenibusu. Furaha muna. Muna mali lakini hamna furaha. Muna mali, mnakaa kwenye gari utafikiri mnapelekana polisi. Yaani mmoja amekaa hamuongereshani, ni kila mmoja. Wakati niliwaambia wa baba, ukiendesha gari ujue una magari mawili unayo drive hapo. Moja ni hilo umeshika usukani, la pili ni hilo limekaa pembeni. Hilo nalo ni gari lako. Lazima nalo liendeshe. Lazima uliingize gia huku, guse guse uli nani hilo. Unapoendesha unampiga kidogo, pa, unajisikiaje? Anajisikia sawa. Unaendesha, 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 wakati mwingine unashika mkono mmoja, mwingine uko kwenye bega lake. Unamfanyia massage. Unaenda. Asa uwe makini lakini unaambia niko makini sana. Niko makini kuliko dereva anayemwendesha Uhuru. Mimi niko makini kuliko dereva wa Ruto, niko makini kuliko dereva wa Raila. Yaani anasikia amani. Unakomaa na usukani tu.
Huyu mwingine anasema hivi, ananiona. Lakini mama naona mkiwa kwenye jamu, mmesimama kidogo, unamshikashika kidevu, unamshikashika masikio. Nasikia na we. Ndio siku nyingine ukimwambia naondoka, nasema unaenda na nani? Nakuacha. Unaniacha? Haachi mtu. Haachi. Kwa sababu anajua ukiniacha atanishika shika nani? Atanipiga piga nani? Wamama wanataka attention, wanataka attention. Yaani mama wakati wote hata pale nyumbani anataka attention. Ajue ujue upo. Ndio. Hujawahi kuona wakati mwingine anapaki gari lake vibaya tu makusudi. Anapaki gari lake. Mnanielewa? Anapaki gari lake vibaya. Amen. Analipaki tu gari lake vibaya. Anajua hii barabara ni moja. Hatuna milango miwili hapa ndani, lakini kapaki gari lake vibaya. Anataka tu uombe overtake. Anataka tu umpige tu ambie, naomba kupita. Utasikia, jamani, ndio huwezi kupita hivi. Makusudi. Anajua hapa kuna sofa lakini anapaki tu. Ukienda ukazunguka kule anasema, kwani unazunguka? Kwani hapa? Sasa nimeona umepaki vibaya. Wewe si unaniambia tu. Aitaka pigwe kidogo, aitaka sukumwe kidogo. Akiwa jikoni umeweka mkono kwa bega lake, unapika nini? Nani? Mpaka nakosea na mwiko nagusa kwenye nani anarudishia. Yaani amechanganywa na bega. Bega limeguswa na baba, bega linapapaswa na mwanaume. Bega linaulizwa umeshindaje na nini? Utafurahi lini na mwenzako? Furaha kwenye familia zimepotea. Shishaki amenyang'anya. Tafuta kwanza ufalme, na haya mengine yote utafanyaje? Utazidishiwa. Lakini mbali na furaha kupotea, ubinafsi. Sasa hivi familia nyingi kila mmoja ni mbinafsi, anajijali yeye. Unapoishi na wenzako hapo nyumbani wanakutegemea. Sasa wewe unajijali mwenyewe. Kama ni mama ananunua magauni mazuri yeye, viatu vizuri yeye, si nini yeye. Mume wako ukimwangalia utafikiri watchman. Hana nguo za maana. Kwa sababu mama ndio mwenye hela, hakumbuki mume wake. Alafu anasema yani hata kuongozana naye naona aibu. Kwani usimpige pamba mpaka kaonekana kama mseneta? Pesa alizokupa Mungu, Mungu hakukuleta kwa huyo mwanaume ili tu ukae kae hapo. Umsaidie, ndio maana anaitwa msaidizi. Sio msaidizi wa kula. Ni msaidizi pia wa kuongeza income hapo nyumbani na kumsaidia huyu baba. Wanaume wengine ni Mungu anaijua, vichwa vyetu ni vigumu, havina uwezo wa kufikiri sana, viko hivyo, lakini Mungu amekupa. Huo ni mzigo wako, pambana nao. Nimewaambia wenzenu wa asubuhi, kwanza shukuru kwamba unaye. Kuna wenzio wanatafuta hata huyo rezi akae naye, asukumane naye. Hana wa kusukumana naye zaidi ya meza na paka aliyeko hapo. We si bora hata huyo kweli hana uwezo wa kutafuta hela, hana uwezo wa kufanya mambo, lakini kuna mahali anakufaa. Ndio, anakufaa. Unaniangalia nini? Nimesemaje? Kuna mahali? Sio hivi unavyowaza wewe. Nasema kufagia nyumba, security, nani. Kuna mahali anakufaa. Wenzio wanaparamia waume za watu, wewe unaye. Alafu nasema hatafuti hela. Yaani kwa kweli mchungaji huyu ni mzigo. Sijui ni mwache. Umwachie nani? Umwachie nani? Ulibeba, ulibeba. Kipindi kile alikuwa kijana ungemwacha sawa. Sasa hizi umemkata mpaka senda boliti anatembea, unasema unamwachia nani ndio sikerepa? Kaa naro. Unamwachia nani? Kipindi kile wakati akiwa kijana anaweka vitambaa hapa, anatembea kama amealisha usiku kucha, ndio ungemwacha. Kwa sababu kipindi kile alikuwa kwenye soko. Sasa hizi mzee wa watu amekongoroka.
Hata kupanda zile tesi anashindwa. Alafu ndo unasema unamwacha. Unamwacha nani hilo skrepa? Umelikongoroa. We mama, unataka kuchukua divorce, baki na skrepa lako. Ukiona nasumbua, jiweke kale kawimbo, huyu ni chaguo langu, chaguo langu. Maana wengine mnataka justification. Mchungaji, unanishaurije niache nisiache? Mimi ndio nilikushauri uingie hapo. Wakati ule mnatoka mnaenda hotelini mnakula kuku, mlinishirikisha mimi? Wakati mnakula juice na nini mlinishirikisha? Umefika kwenye magumu ndio unanishirikisha magumu. Pambana na hali yako. Usitafute justification kwa mchungaji. Kwamba hata mchungaji ameniambia huyo ni wako mwacha. Yeye amemwacha wa kwake. Unafikiri wa kwake hakuna wakati wanakosana? Eti nyie wachungaji, kuna wakati mnavurugana mpaka kaka mama kanasema sijui nafanyaje. Lakini kufika mwisho anasema lakini hakuna mwanaume kama Michelle. Ni mara moja moja tu unanikorofisha, lakini kaka baba aka kako vizuri, aka baba. Nakapenda hivyo hivyo. Mwisho anamwambia Michelle, tutavurugana, tutakosana, tutasumbuana hapa, ila divorce forget. Kwa sababu huwezi kuniambia mtakaa kwenye ndoa msikosane. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ulimi na meno viko kwenye kinywa kimoja. Kuna wakati ulimi ukichelewa jino linapitia. Mpaka ulimi unamuuliza sasa meno, sasa unanipitia na mimi nimekuwa chakula, nasema samahani, nilifikiri chakula, sasa umening'ata. Sasa basi ulimi unaenda wanagusana, wanaombana msamaha, yanaisha. Wanasonga mbele. Siku meno yakiondoka, ulimi anajuta. Anawatafuta wenzake kila siku. Kama angalia mtu mwenye mapengo ni. Yaani ulimi unatafuta wenzake kwamba walikuwa wapi? Ndio hao hao walikuwa na amewakumbuka, amewamisi. Anawatafuta tu. Huyo mume unayesema anakusumbua leo, siku Mungu amchukue, utajuta. Utatamani ile sauti yake lile la zamani, kwamba angekuwepa nifoke, adai chakula, adai maji, furaha. Kwa hiyo acha ubinafsi, jali mwenzako kwamba mwenzio yuko hapo sio kwa bahati mbaya, anategemea wewe. Kwa hiyo msaidie, mpige nani aende, push, lakini si msimange, si mdharau. Amen. Acha ubinafsi. Binafsi ni mbaya. Usitafute starehe zako mwenyewe wakati zinaumiza wengine. Ndio maana asubuhi nimesema wako watu mnapenda starehe ya ulevi nini, lakini ulevi ungekuwa unauacha kule baa, tungesema sawa, kunywa uache. Shida mnakuja nao, unakuja nao nyumbani, unanuka mipombe nyumbani, alafu ni sweet wa mtu. Kama kwenye daradara tu kwenyewe tunawachoka. Tena walevi huwa hawazibagi midomo, bam, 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 bam. Yaani unakuta miharufu inanuka, unafungua dirisha bado. Alafu huyo ndio baby wa mtu. Anatakiwa kapokelewe kwa hug, kwa busu. Hilo limdomo linalonuka kweli. Wamama wanavumilia hawa. Wamama shikamoni wote. Yaani wamama wanavumilia, wanavumilia wamama. Yaani na unakuta hatoki, hilo libaba linamsumbua, linamtesa, lakini yuko tu hapo. Kuna mama wengi unawaona hapa, wako hapa wamepaka nani, wako vizuri, wako, lakini moyoni damu zinatiririka. Wana machungu yasiyotibika. Anawaza kuondoka, anawaza vitoto, namwachia nani? Ndio maana nisema hapa kwenye semina kuna tutoto tunapigwa kwa niaba ya wazazi wao. Yaani mama anakapiga katoto kwa niaba ya baba yao. Baba yako ananisumbua na wewe unanisumbua. Kwa makofi kanakula katoto, wakati mwenye makosa ni baba. Ndiye anayemsumbua. Kuna wamama ni wavumilivu, msiwaone hivi. Wamama ni wavumilivu, wavumilivu. Ndio maana asubuhi nimesema wamama, kazaneni msirudi nyuma mkafike mbinguni. Maana wengine duniani hamujaonja raha. Hamujaonja raha inayoitwa raha ya kuishi na mwanaume.
Hujaionja. Ni kama unaishi na dume bora ambalo kazi yake ni kuzalisha na kwenda. Lakini hujaenjoy. Hujafurahi. Alafu na mbinguni ukakose, mama, utakuwa na mkosi gani? Basi angalau kosa umekosa hizi raha za duniani, ukafike mbinguni basi. Yaani wewe ukawe miongoni mwa wale ambao Yesu anasema karibu mwanangu. Yaani ukafutwe machozi, uliteseka, nilikuona, ulivumilia kuishi na Boko Haram mpaka mwisho wa safari. Ndio. Asubuhi nimemtania Misheri. Nikasema kama kungekuwepo kitabu cha cheti cha kuandikisha watu wa kwenda mbinguni, wamama tungewajaza wote. Wanaume wapambane na hali zao, lakini wamama tungesema nyie we moja kwa moja, one way, straight forward, kamuone Yesu. Uliteseka duniani, uliishi na mlevi bila kutoka, ulivumilia miharufu yake. Kuna wakati alikuwa anatapika, una mop, unasafisha, una deki, ulivumilia naye, ingia mbinguni. Lakini bahati mbaya hicho kitabu hatuna wamama, hatuna. Pambaneni na hali zenu, hatuna. Koma naye, hatukukuchagulia, ulichagua mwenyewe. Jiweke kale kawimbo, huyu ni chaguo langu. Lakini wa baba, kwa nini umtese mtoto wa watu namna hiyo? Kwa nini umtese? Unachotafuta ni kitu gani? Nini ambacho mke wako hajakutimizia? Paka una mipango ya kando mingine unaongea nayo. Ah, huyo ex wangu. Ex ndio unaongea naye mpaka saa 8 usiku. Na kenyewe kasivyo na adabu. Huyo mjinga mjinga uko naye hapo. Na wewe unasikia kwenye sauti kabisa ya speaker. Ananiita mjinga, achana naye, achana naye. Huyo naye ni binadamu, ana moyo wa nyama. Anaumia. Kama uliona ex ana nafasi ungemuoa huyo huyo. Yaani mlishachezeana, alishakufilisi, amekupiga matukio, ukamwacha. Ukaja kubeba huyu, unaniambia wewe ni wewe sasa, ndio tulizo la moyo. Bado tena umerudi kule kule. Naenda kuonana naye Nairobi. Kwa ajili ya nini? Ah, si kale katoto tulizaa, nataka tukamtafutie nguo tukiwa naye. Nguo. Yaani mimi na akili zangu zote niamini kwamba nguo. Mnaenda kuonana Nairobi nguo. Unafikiria kama mimi nilitotolewa na kuku kwamba akili haziko sawa, nguo Nairobi. Kwani ukimtumia kwa M-Pesa ili akanunue huko kuna shida gani mpaka we mtaishia nguo? Nguo au ziko nguo zingine? Kwa hiyo maumivu unayosababisha kwa mwenzako ni mbaya. Baada ya pili hata sijahubiri kile kisa. Ya mwisho, moyo wa unyama. Unajua Shishaki kikamata anakuambukiza moyo wa unyama. Yaani unakuta mtu ana moyo wa kikatili, utu umeondoka, yuko tayari kupiga mke wake, yuko tayari kupiga mume wake. Kuna wamama akiona mali zimeongezeka na tafuta sumu amulishe mume wake afe. Moyo wa unyama. Ukiua mume wako sasa utaenjoy kitu gani? Kwa sababu raha ya mali mle na mwenzako. Utaua mliyechuma wote, utakula na ambao hukuchuma nao. Moyo wa unyama. Lakini mwisho nilikuwa nataka kusema kwamba Shishaki akikamata moyo wako anaondoa moyo wa ibada. Moyo wa ibada ukiondoka, unaondoka na package yake. Ndani ya moyo wa ibada kuna maombi. Ndani ya moyo wa ibada kuna kutoa. Ndani ya moyo wa ibada kuna huduma. Ndani ya moyo wa ibada kuna kujali kazi ya Mungu. Sasa huo moyo ukiibiwa, ndio unakuta hapa tunataka kumtolea Mungu kwa ajili ya kununua viwanja, ujenzi, vitu gani. Mwingine wala moyo wa ibada uliondoka. Yaani ile kutoa pesa inamuuma. Nilihubiri siku moja kwamba bahati mbaya wenye utoaji wa kuku wana kelele. Unajua kuku akitaka kutaga mpaka majirani wanajua kwamba kuku kwenye nyumba ile anataga. Ameruka juu ya kabati, ameangusha redio, amevunja sahani, chupa ya chai. Mpaka unasema huyu atataga leo sana. Anaenda kutaga kayai. Kamevunja chupa, kamevunja redio, kamevunja kayai.
Lakini bata, utagaji wake kimya kimya. Lakini muyai hauvunji vyombo, hauvunji redio. Muyai. Wakristo wale watoaji wa utoaji wa kuku, akitoa 1000 mtajuta nayo. Tunatoa, wanakula, tunatoa, tunatoa, yani pesa yetu tunatoa. Lakini wale wanaotoa 20,000, 10,000, 50,000, wala muyai.